Kuna mataa ambazo those floodlights.
Mwakilishi wadi wa Bulapesa David Waithaka amemsuta meneja wa manispaa ya Isiolo Osman Halake baada ya taa zaidi ya tatu kuzima katika wadi ya Bulapesa. Akiongea na Headmaster Networks, Waithaka amesema ametembelea afisi ya Osman zaidi ya mara 10 kulalamikia ukosefu wa mwangaza katika maeneo athirika ikiwemo Red Cross, Mti wa Makaa na Safi Estate.
Kuna mataa ambazo those floodlights, na nataka kusema mimi nimeenda mpaka kwa ofisi ambayo ya municipality, na mimi pia nashukuru hata watu ya Bulapesa kwa vile hata nikienda huko nakuta hata wengine watu ya Red Cross, watu wa wapi wameenda huko, lakini ile kitu ambaye wameleta hiyo machuma iko hapa kwa municipality, lakini kuja kufix hizo vitu sijui ni shida gani. Wanasema sijui contractor yule amepewa hana uwezo ya kunini. Kama mtu hana uwezo ya kunini, si itafute contractor wengine yule ambaye atakuja aweze kuweka badala ya in fact this one is 1.5 years tumeongea maneno ya those mataa na watu wanaendelea, wizi inaendelea kuongezeka kama wakati ule mliona nini, hata kama itawekwa hata ya sola iwekwe. Kwa hivyo mimi nauliza Bwana Osman kama municipal manager, hizo floodlights ya Bulapesa na ya Red Cross zinatakikana ziwekwe mara moja. Hii maneno excuse ya kusema ati ya kwamba hii mtu hana uwezo, kwa nini apewe contract kama hana uwezo?
Hata hivyo, Waithaka amesema kuwa ni kutokana na kutepetea kwa manispaa ya Isiolo ambapo wakazi wa Bulapesa wanahangaika.
Kwa hivyo mimi nauliza Bwana Osman kama municipal manager, hizo floodlights ya Bulapesa na ya Red Cross zinatakikana ziwekwe mara moja. Hii maneno excuse ya kusema ati ya kwamba hii mtu hana uwezo, kwa nini apewe contract kama hana uwezo? Anyang'anywe. There is a way that the government you cannot, yani the contractor cannot hold people hostage. Hii wanapitia shida mingi. Kwa hivyo kama haiwezekani, na mimi naomba ifanywe haraka. Watu wanaona kama mimi sisemi, lakini wewe unajua nimekuja kwako mara mingi zaidi ya 18. Kwa hivyo hiyo kitu iwekwe, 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 hiyo ndio nasema.
Wakazi wa Mti wa Makaa ndio walioathirika zaidi baada ya taa kuzima zaidi ya miezi 4 iliyopita, wahalifu wakiendelea kuwahangaisha. Milgo Lord ni mmoja wa wakazi hao.
Gavana wetu, hapa barabara ni mbaya, Bulapesa, mlika taa hii yetu mwezi 6 tuliambiwa tunatengelezewa, tunaborwa na waizi. Waizi wamekuwa zaidi, hali ni mbaya. Mwezi 6 tumepiga kelele, tunaonekana sisi kama ni wenda wazimu. Sisi tunakula tukikula, lakini security ndio muhimu. Security ya taa hii, bwana gavana, baba wa Isiolo, angalia hii maneno na uongee. Osman tumeenda ofisi yake, watu wameenda tumeongea, watu walisema waandamane tuende huko, nikaona hakuna haja, kila kitu ni pole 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 pole.
Hasa Bulapesa hapa hatuna mwangaza. Hii mulika mwizi karibu mwezi 6, mwezi 7 haiangai. Kuna mama ambaye anajifungua, unapata hata ile kumulika mwizi inakuwa ni shida.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.